Dr. Halfan Haule, mkuu wa wilaya Sumbawanga, ameonya vikali tabia zinazofanywa na wanaojiita lambalamba, kwani wamekuwa wakijifanya wanaibua wachawi kwenye vijiji na kuwasababishia migogoro ya wenyewe kwa wenyewe. Kijiji cha Mawenzusi ni miongoni mwa vijiji vyenye kuamini imani hizo za lambalamba.
Tunajua sisi kwa mila zetu ni watu wa kwenda kwa waganga na tamaduni hizo zipo, tunajua. Na tukitaka kupambana nao tutapata upinzani mkubwa sana kutoka kwa wananchi, tunajua hilo. Lakini mimi niwahakikishie kabisa kwamba hapo tunatapeliwa, hapo tunaibiwa. Hivi hao lambalamba wana shamba hapa, lakini mnawapa mbuzi kila siku, wanakula mbuzi. Uongo kweli?
Kweli.
Wanapewa mbuzi na wengine wameshadiriki hata kuwapa wake zao na watoto wa kike wale ambao bado mabinti hawajamjua mwanaume, si ndio? Anapewa nani? Lambalamba. Uongo kweli?
Aidha, mwenyekiti wa kijiji hicho amekiri kuzidiwa nguvu na lambalamba, kwani wananchi wamekuwa wakiwaamini sana na kumuomba mkuu wa wilaya usaidizi wa jambo hilo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni tatizo sana kwa hapa kijijini, na hivi mimi unaniona hii kwa kweli imenizidi nguvu kabisa, na sina uwezo wa kudhibiti ishu hiyo ya lambalamba. Kwa hiyo ninaomba msaada wa kufa na kupona, niokolewe, kwa sababu itafika wakati madhara yatatokea, lakini itaonekana kwamba mimi mwenyekiti ninahusika.
Baadhi ya wananchi wameonesha pia kukerwa na tabia hizo za lambalamba na kuiomba serikali kukomesha vitendo hivyo.
Wao wanasema kwamba wanatoa uchawi. Kuna watu ni wachawi, wanasema kuna watu ni wachawi, wana vitu ambavyo wameweka kwenye, wanatumia eza kuwaroga watu wengine wasifanye maendeleo, wasiwe na maendeleo, watu wasipate vyakula mashambani. Kwa hiyo wao wanakuja kwa ajili ya kutoa vile vitu. Tunaomba serikali kama serikali iache uhuru wa kuabudu, ije tusaidie, itoe elimu kwa watu, na ikiwezekana mtu kama anahitaji mganga yeye peke yake ajitie mwenyewe, asihusishe watu wengine kwenye ukoo.
Endapo tabia ya lambalamba itakomeshwa katika vijiji mbalimbali, itasaidia kuepusha migogoro miongoni mwa wananchi. Peter Helatano, Global TV.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.